Jumatatu asubuhi, kabla Aveva hajafungua ofisi, Mo Dewji ameshatuma barua ya kueleza azma ya kuwekeza ndani ya Simba.
Tulikuwa nangojea wanachama wa Simba Sports Club waridhie mabadiliko ya mfumo. Kwa kuwa wameridhia, na nawashukuru sana. Leo asubuhi cha kwanza nimefanya, nimeandika hiyo barua. Nimeandika barua kwa Evans, tena tumeshamtuma mtu tayari, ila naona ofisi yake bado haijafungua.
Akajibu hoja ya rais wa Simba kuwa Mo anazungumza tu kwenye vyombo vya habari.
Kwamba nimeshakutana na rais wa Simba Sports Club Evans Aveva zaidi ya mara tatu, na ameshawahi kuja ofisini kwangu zaidi ya mara tatu. Amekuja na executive members, alikuja na Mheshimiwa Kaburu. Kwa hivyo hii dhana ya kusema kwamba tunamsikia Mo tu kwenye vyombo vya habari si vya kweli kabisa kabisa.
Kuonyesha furaha yake baada ya Simba kukubali mabadiliko, anaanza kutekeleza ahadi ya kusaidia usajili endapo tu viongozi wa klabu hiyo watamfuata. Kuhusu bilioni 20 ambapo baadhi ya wanachama wamedai ni ndogo, Mo anasema thamani ya majengo mawili ya Simba yaliyopo Msimbazi ni bilioni 3 mpaka 4. Pia licha ya Simba kuwa na jina kubwa, lakini haipati faida kupitia jina hilo.
Trademark leo mimi naweza kuwa na trademark ambayo inaitwa Mo, lakini maji siuzi. End of the day trademark lazima ikuletee pesa na hiyo pesa ikupe faida.
Kuhusu wingi wa hisa za asilimia 51, Mo amesema lazima amiliki hisa nyingi ili awe na maamuzi ndani ya klabu. Wakati hayo yakijiri, uongozi wa Simba umemwandikia barua Mohamed Dewji ya kumtaka kuhudhuria kikao cha kamati ya utendaji. Barua iliyoifikia Star TV na kuthibitishwa na katibu mkuu wa Simba Patrick Kahemele inamuomba Mo kuhudhuria kikao hicho kitakachofanyika Agosti 15 mwaka huu. Dhumuni la kumtaka Mo kwenye kikao hicho ni kwenda kueleza mawazo yake na kujadiliana ili kupata mapendekezo. Kahemele ameeleza kuwa kamati ya utendaji imekubaliana na azma ya Mo, hivyo kuanzia sasa hakuna mjadala tena, bali ni utekelezaji. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.